Ingawa hakuna kazi ngumu kama ile ya kubadilisha saikolojia ya mbwa ambaye ana tabia kama ya Rocky. Hapa sina wasiwasi juu ya Rocky, bali nina hofu juu ya mfugaji wa mbwa huyu. Kosa moja tu, mbwa anaweza akaning'ata. Karibu katika sehemu ya pili ya mafunzo ya mbwa pamoja na Rocky ambaye tunataka awe ni mbwa wa kutulia. Na hii ni Animal Trainers TZ. Siku mbili za mafunzo nyuma zilizopita, tunaona Rocky tulikuwa tukimtoa mbali kidogo na mazingira ya nyumbani. Lakini siku ya leo tumeongeza challenge. Tumeongeza changamoto kwa Rocky. Hatumtoi nje moja kwa moja, tunaanza kufanya naye kazi akiwepo moja kwa moja ndani.
Haya, mimi nitakachokifanya, sawa, usimpe dagaa, usimpe. Nitakachokifanya, nitatengeneza mazingira yoyote ile yawe kama na attention kwangu. Ile attention yake ikiwa kwangu, mpaka pale ambapo attention yake imehamia kwako, wewe ndio umpe zawadi. Yaani sijui nipata hapo. Yaani nataka anitazamie kwanza mimi, awe anahuruka na mimi, lakini ikitokea amenipuuzia, wewe ndio unampa nini? Zawadi. Kwa hiyo tunaanza kumjaribu kwa staili hiyo hapo. Kwa mimi nakuja hapo. Akitulia tu mimi nitakuonesha ishara.
Ndiyo, ni kama ulivyopata maelezo hapo. Lengo letu hapa ni kuondoa mipaka ambayo Rocky amejiwekea kichwani. Hii haitakuwa ni rahisi, lakini kwa kadri tutakavyokuwa tunafanya majaribio, urahisi unaweza ukaongezeka. Lakini kwa sasa hivi Rocky hataki kumuelewa mtu. Zoezi hili linahitaji utulivu na umakini wa hali ya juu, kwa sababu kosa dogo tu tunaweza tukawa tunaitengeneza ile tabia ambayo tunataka kuiondoa.
Mpatie. Bado. Akirelax tu unampatia. Yaani na hapa kuna vitu viwili vinafanyika. Ukikosea ukampa wakati ananifokea mimi hapa, tunakuwa tunaongezea tabia. Umeona? Ukimpa wakati amerelax, yuko busy na mambo yake, ina maana yeye ataelewa akitulia kwamba ndo ana nani. Mfano kama sasa hivi hapo umempa hivyo, akianza kunifokea, usio na time naye. Umeona kama hivyo unaweza ukaendelea ukampetipeti hata kichwani kwa sababu ametulia. Umeona?
Kuna upeo mmoja ambao wakufunzi wa mbwa ama wakufunzi wa wanyama wamepewa juu ya saikolojia ya wanyama. Lazima tufanye kushirikiana na wafugaji hususan kwenye swala la timing. Yaani hapa tukikosea tu kidogo, kama nilivyosema hapo awali, tunakuwa tunaongeza hii tabia ambayo Rocky anayo. Lakini tukifanya kwa usahihi, kwa timing, basi tuna encourage zile tabia ambazo ni nzuri tunazihitaji. Kwa hiyo hapa nipo makini sana kuhakikisha mfugaji wa mbwa huyu anapata kile ambacho ni sahihi kwa kufanya ili kuhakikisha Rocky anabaki na tabia ile ambayo tumeilenga.
Kama hapo anakuvuta usimpe zawadi. Akirelax tu kama ametulia, kama kutulia ndo tutampa. Ila kama hivyo anaonesha tension ya kukuvuta hivi na vipi, wewe ni alpha, sio yeye. Kwa hiyo tunataka atulie.
Mbwa ni wajanja sana. Unaona kama hapa Zora anakuwa kama yuko busy na mambo yake na ametupa mgongo. Hapa usidanganyike, Rocky akili yake yote iko kwangu. Yaani hapa tukifanya kosa dogo katika muondoko, one wrong movement, basi Rocky anaweza akatung'ata.
Usimpe, usimpe.
Wakati mfugaji anampatia zawadi Bwana Rocky, nikagundua kitu kimoja. Rocky macho yake yalikuwa yananitazamia mimi. Ina maana pale mfugaji kitendo kile kilikuwa kinampa hamasa Rocky ya kufanya kitu ambacho tunataka kumkataza. Ndio maana nikamwambia asimpe zawadi ile.
Tengenezea tension isije akaanza kunichukia badala ya kupatana. Kwa hiyo mkono ukaze vizuri kabisa.
Ndiyo, mara nyingi shida kubwa inakuwa sio kutoka kwa mnyama, yani sio kutoka kwa mbwa. Inakuwa ni kutoka kwa nishati ile ambayo mwenye mbwa anaizalisha. Ajali nyingi za mbwa kung'ata watu zinatokana na mwenye mbwa kuwa na hofu ya kwamba mbwa wake atamshambulia mtu fulani, na mbwa huwa wanafanya vivyo hivyo kutokana na nishati inayozalishwa kutoka kwa mwenye mbwa, lakini pia yule ambaye anataka kung'atwa. Kwa hiyo vyote vinahusika. Ndiyo, ndo maana mimi hapa niko kumchanganya Bwana Rocky. Anakuta kila jitihada ambazo anazifanya zinaishia kumwacha Bwana Animal Trainer yuko katika hali ya utulivu. Mfano hapa Rocky ametoka kunifokea na mwenye mbwa yuko anampetipeti kichwani.
Amebweka, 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 afu amekuja ametulia ndani ya sekunde 5 usimpeti kwanza. Ana reflect kwamba aha, nilichotaka kukifanya ndo kizuri. Umeona? Kwa hiyo inabidi unasubiria kama zimeisha labda sekunde 5 ndo unakuja unaweza ukampeti. Hiyo inakuwa iko sawa. Kama sasa hivi hapa amegeuka kule, attention yake iko kwangu. Kule anakufeki tu, lakini attention yake iko kwangu. Wana akili sana hawa watu. Hawa jamaa. Akitulia tu mwenyewe utaona kabisa kwa kwangu ametulia.
Basi zoezi hili niliendelea nalo kwa muda kadhaa pamoja na mfugaji mpaka pale ambapo nikaamua kuchukua hatua ya kibabe zaidi. Lengo ni kumweka sawa Bwana Rocky asiwe msumbufu. Nitoe angalizo. Zoezi ambalo naenda kulifanya hapa ni kumlisha kwa mkono wangu mbwa ambaye ana kisirani. Yaani manake ninachukua kipande cha nyama na kumwekea mdomoni. Usije ukafanya hivi na ukasema ya kwamba ulitoa ushauri kutoka kwa Animal Trainers TZ. Kama una saikolojia ya wanyama, basi unaweza ukafanya swala hili. Vinginevyo ni bora ukatafuta mtaalamu.
Usirukishe mguu, yani mkono usitake kaurusishe. Wewe mshike tu. Yaani hapa kuning'ata sio kwamba ataning'ata, hamna, ila mshikishe tu. Hii ni saikolojia ya mawenge, ndio tunataka tuyamtoe, tu nani tuyatoe. Ngoja nigeukie Zora. Wewe tumshikie huko. Zora. Umemkaza tayari? Haya. Wewe utaonaga hata ning'ata. Nataka atulie na ndo nampa. So. Yes. Ngoja, yani hili ni swala la kisaikolojia. Yes. Ngoja nipate kingine. Zora. Tunarudia tena. Sasa hivi nataka nimpe kwa mkono hivi kabisa. Kwa hiyo mshike tu vizuri yani. Ukikosea ukitingisha tingisha kuonesha tension yoyote ile ataning'ata kweli. Umeona? Ila ukikaza tu mkono umerelax umetulia hata ning'ata. Kwa hiyo mbwa anafuata energy yako. Yaani anafuata kile unachokihisi. Kwa hiyo nani, narudia tena. Wewe tulia tu. Akitulia mimi nitampatia.
Ishara ya mwili tu itanionyesha kama hapa nimpe au nisimpe. Zora. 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 Hapa anaitaka kwa hamu, simpi. Zora. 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 Come here. Zora. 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 Kuja ni zoom kidogo. Zora. Zora. Tutaendelea kupatana naye.
Animal Trainer.